Baba kasina na roho ile.
Oya, boda unatuma pesa. Boda. Unatuma boda. Anatuma nani boda? Hamna boda. Ulizia huku ndani wapi?
Maana kuna vitu vinanigusagusa.
Kwase, unatuma boda. M-Pesa. Yuko wapi? Anasema hana wewe. Kwa baba niende jumba la treni. Huko hamna. Viatu zangu vipo. Hawa inabidi tukue moja moja. Unalikuta wapi huko Kiembe Samaki? Tamu.
Halo, haya hali ya ZANZIBAR sasa hivi markiti mnavyoiona hiyo. Kuna waka moto. Cheki mambo hayo. Haya.
Sasa akifika hapa
Fresh fresh hiyo sasa hivi hiyo. Unataka kushuka kutoka? Haya, haya, mambo hayo. Na ndio tunategemea hivi mpaka kesho hali hii kwa mujibu wa hewa wamezungumzia itakuwa hivi.
nakwambia hapa hamna chombo cha kuwaka hapa.
Daladala linakwenda chini hilo. Alo, skuta kinakwenda chini kinazama hicho. Wabaki ilivyokwenda chini hiyo.
Naona bana hiyo.
Haya. Daladala hilo linazama hilo. Haya. Halo, bodaboda ishakwama ile. Bodaboda mikwama umeiona ile.
Waandishi wa habari tena.
Sasa hii ndio latest nakupa sasa hivi hapa. Mimi na rekodi namaliza na kurushia kabisa hapo. Muone kinachotokea hapa ZANZIBAR sasa hivi. Mlichokimisi siku ya leo ndio hicho.
Waandishi wa habari kumbe tunao wengi. Hebu leo nataka rekodi. Wala tupige picha.
Mzigo naenda hivyo hiyo. Mzigo naenda ule.
Vipi tena?
Wewe bwana nimwagie maji mie huku. Akaja na mwavuli wake anatumwagia maji huku.
Lete maji, lete maji.
Ala, wewe bwana tumwagie maji.
Baba. Eh? Sijui nini?
Tunaendelea rekodi.
Eh. Waandishi wa habari tena.
Tunaendelea na habari leo. Leo darajani linageuka kuwa bahari kwa muda. Mawakala kuanza kuvunja ofisi.
Biashara ya miavuli inatoka kwa wingi sasa hivi. Ishapandishwa 2000 zaidi, imepanda juu sasa hivi bei. Unataka nua utaki wacha.
Baada ya dakika 10 inashuka bei tena.
Hii ofisi yangu eh?
Nataka mpate msaada. Itakuwa mpate msaada nyinyi huku. Itakuwa mpate msaada bana. Nataka mpate msaada. Itakuwa mpate msaada nyinyi huku. Itakuwa mpate msaada bana.